My boss.
My boss.
Hivi niko na watu ndani kweli?
Yes.
Amen.
Na watu ndani?
Yes.
Upo baba.
Nasema nyota yako
Oh yes.
Oh yes.
siku umezaliwa iliwainua mizimu ya ukoo.
Oh yes. Oh yes.
Yes.
Siku uliozaliwa nyota yako iliwanyanyua wachawi wa ukoo wako ili wakufuate wewe uliko.
Oh yes. Mm. Oh yes. Oh yes.
Wanaweza wasije kimwili wakaja kiroho.
Yes.
Ndio maana mtoto anapozaliwa manesi lazima wampige,
Oh yes. Mm.
Yep.
maanake wanaishtua nyota yake.
Oh yes.
Wanakwambia mtoto, nyota yako lazima ipate dhuruba. Je, nyota yako ni ikoje?
Yes.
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 Unaporuhusiwa mtoto usiku nyumbani kurudi, unakuta mtoto analia usiku kucha.
Ndio.
Mtoto analia tu.
Kweli pastor.
Mtoto analia tu. Wakikuta asubuhi mtoto ananyamaza. Kwa nini? Wanaifuata nyota.
Yes.
Maanake mtoto anambia mama nisaidie, kuna watu wanataka kuchukua nyota yangu, wananipa nyota mabaya, na haya mabaya mimi siyataki.
Ndio. Oh yes.
Ndio maana mtoto analia.
Kweli kabisa.
Ukizaa mtoto hivi ni kuzaa au kujifungua?
Yes. Kujifungua.
Kibiblia ni kuzaa. Kibiblia inasema kuzaa, kujifungua ni ya kwako.
Yes. Yes.
Mimi naenda kibiblia, ile inasema mwanamke atazaa kwa uchungu, atazaa, sio kujifungua kwa
Amen. Yes. Kwa uchungu. Uchungu.
So ukizaa mtoto, yule mtoto wako anakuwa na nyota yake, na hiyo nyota inamtambulisha yeye ni nani.
Ndio. Yes. Kabisa.
Na hiyo nyota yake imebeba vitu vitatu. Kwanza, imebeba taswira ya Mungu ndani yake.
Amen.
Ya pili, imebeba taswira ya baba yake mzazi.
Oh yes.
Ya tatu, imebeba taswira ya mama yake mzazi.
Oh yes.
Alafu ya tatu ndio imebeba taswira yake ni nani.
Yes.
Maana huyo mtoto anakuwa na elementi tatu: ya Mungu, ya baba na mama, alafu na ya kwake.
Ndio. Yes. Ndio. Mwenyewe.
So nyota yake ndio inamkamilisha mtoto ni nani.
Yes.
So nyota na la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nyota inaweza kuchukuliwa. Nyota huwa inachukuliwa. Na nyota inachukuliwa kishirikina.
Kweli.
Mchawi na wazazi mjihadhari sana mnapoenda kujifungua au kuzaa.
Yes.
Kwa lugha ya Biblia, yule anayempokea mtoto wa kwanza ni nani?
Yes.
Yule anayempokea mtoto kama ni mchawi mshirikina ndiye anachukua nyota ya mtoto. Mtoto anayempokea kama ni nesi, hakikisha mzazi mjamzito, anza kuomba Mungu, daktari atakayenizalisha, muuguzi au mkunga anayepokea mtoto, nesi, Mungu awe anakujua wewe.
Yes. Amen.
Au unaweza ukapewa kanazongo. Unafahamu kanazongo? Unajua kanazongo? Kanazongo maana yake ni mgeuzo ambako nakupelekea kuharibiwa kile kilichoko mbele yako.
Yes.
Maana yake nesi akaja mwingine ambaye ni mchawi. Mtoto anashuka na mei anampokea, oh, mtoto mzuri. Ukiona nesi anamshusha hivi, unajua anachukua nyota. Kwa lazima uwe mzazi anaomba.
Yesu tusaidie.
Kwa mtoto anachukuliwa namna hii, mtoto anarushwa, oh, jamani, oh, mtoto anaenda kumwogesha, akirudi anaye tu. Jamani, una mtoto mzuri wewe. Wanaiba nyota. Na nyota ikichukuliwa, mtoto ghafla anaanza kulia.
Yeye.
Analia, anaambia nisaidie. Napotezea mwelekeo. Nyota ikipotea, mwelekeo umepotea.
Kabisa.
Unaweza ukajiona unafanya vizuri, lakini sio vile Mungu alikusudia.
Kumbe. Oh yes.
Nyota ikipotea, unaenda kwa spidi ndogo. Yaani unaenda lakini sio mwendo ule ambao unataka.
Fiki.
Yaani unapambana, mwendo wako ni mwendo wa kinyonga ile.
Nyuma na mbele.
Unafahamu kinyonga kutembea? So watu wengi spidi zao na kinyonga. Sema nakataa spidi ya kinyonga kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa spidi ya kunyonga kwa jina la Yesu.
So nyota ikiwa imebebwa, nyota ikiwa imechukuliwa, spidi yako kwenye biashara, spidi yako kwenye kilimo, spidi yako kwenye elimu, spidi yako kwenye maisha ya kiroho ni kama kinyonga.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Unaenda lakini kwa kusuasua. Nyota. Paulo alienda kanisa fulani, akakuta na sala ya maandiko anasema kwa Mungu asiyejulikana, kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasoma akasema nimeenda kwenye hekalu fulani. Kwa hiyo Matendo ya Mitume anasema nimekuta kwenye madhabahu zenu maandiko kwa Mungu asiyejulikana, lakini mimi nawaletea Mungu anayejulikana.
Amen.
Maana yake watu nyota zao hazikuwepo.
Yes.
So nyota ikichukuliwa, hata mambo ya Mungu ni ya kawaida. Nyota ikichukuliwa, huna thamani na Mungu, yani Mungu kwako ni ziada ya pili. Ukiona mtu anaambia nimesahau kama leo ibada, ana nyota. Hivi unasikia ibada kweli? Aya, nimesahau. Ujue nyota yake haipo.
Haipo.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
So ukimwona mtu mzito kwenye mambo ya kimungu au mambo yake ya kibiashara, ujue nyota yake imechukuliwa.
Yes.